Dembélé.
Ebana, usiku wa jana nyota wa PSG na Ufaransa Ousmane Dembele alitoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia katika tuzo za Ballon d'Or zinazotolewa na France Football katika makala ya 69 ya tuzo hizo huko Paris, Ufaransa. Sasa Ousmane Dembele alionekana kububujikwa na machozi ya furaha huku akimuita mama yake mzazi jukwaani. Je, umewahi kufahamu kuwa Ousmane Dembele alipitia wakati mgumu kiasi cha kukatiwa tamaa na ulimwengu wa soka? Ngoja nikupe stori moja.
Hii ni stori moja.
Akiwa Barcelona, Ousmane Dembele alikuwa na matatizo mengi sana ya kinidhamu na kitaaluma, yani professionalism, ambapo alikuwa akichelewa mazoezini mara nyingine hadi kwa saa 2 bila taarifa yoyote, hali iliyopelekea klabu ya Barcelona kumpelekea walinzi maalum kwake kwa ajili ya kumwamsha. Lishe ya Dembele ilikuwa mbovu sana, kwani alikuwa akila vyakula vya kuagiza, yani fast foods, pamoja na soda ambazo zilidhoofisha utimamu wa mwili wake kama mchezaji. Dembele pia alikwepa mazoezi ya kunyoosha viungo na kurejesha mwili sawa, yani recovery sessions. Lakini pia Dembele alikuwa addicted na video games, hasa Fortnite na Call of Duty, akicheza hadi usiku wa manane na kushindwa kuamka asubuhi ili kuwahi mazoezi. Katika tukio maarufu, Dembele aliwahi kusingizia kuumwa tumbo ili asihudhurie mazoezi, lakini baadaye iligundulika kuwa alikesha usiku kucha akicheza games na rafiki zake waliotoka Ufaransa kuja kumtembelea. Klabu ya Barcelona ilimwekea mpishi maalum, lakini bado aliagiza fast foods kwa siri na alikuwa mchezaji aliyepigwa faini nyingi sana klabuni hapo. Baada ya kuumia mara kwa mara na kukosa sehemu kubwa ya mechi, Dembele alijifunza thamani ya nidhamu na akaajili physiotherapist binafsi, akaacha fast food na kuanza kuwa mchezaji wa mfano, mabadiliko ambayo yalimwezesha kuimarika na baadaye kutimkia PSG na kuwa mchezaji muhimu wa klabu, akiwawezesha kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya walilolitafuta kwa muda mrefu na hatimaye kuibuka mshindi wa Ballon d'Or akiwashinda Lamine Yamal na Raphinha wa Barcelona. Na hii ndio stori ya Dembele mpaka kutoa tuzo ya Ballon d'Or. Mimi ni PHICESar99. Usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na TikTok ni @PHICESar99, YouTube ni Smile Media TZ na Facebook ni Phisesal Das Ezekiel. Chao chao.
Hii ni stori moja.